How are you? How are you today? Kwa hiyo kuna watu hawaelewi kitu kimoja, wanahisi mimi sina hawa watu wanaitwa Pi. Umeona Pi? Kwa hiyo nyinyi watu ambao mnajiita watu wa Pi, angalieni vizuri. Mimi nina Pi zote mbili, na Pi na nina Pi browser. Kwa hiyo ninavyozungumzia kuhusiana na Pi, sio kwamba sijui Pi inafanyaje kazi, sio kwamba sijui network ya Pi ipoje. I know them vizuri, sawa eh? Sehemu ya kutapu hiyo hapo ya kunini, na ukiangalia vizuri hapa kwangu nazo ngapi hizo hapo zinazoonekana almost 279. Niliacha kumaini muda mrefu sana, niliacha kumaini muda mrefu mno, sio jana, sio leo, sio juzi. Nimeacha kumaini karibia mwaka unaweza ukafika saizi. Kwa nini? Sababu kubwa ni kwamba hapa in network ni washenzi na ni wapuuzi, hawana nia ya kuweka hii main network hata kidogo. Kwa wale watu ambao hawajui, hakuna blockchain yoyote ambayo inatengenezwa milele, haipo, haipo. Pulsechain yenyewe walitengeneza ndani ya miaka miwili waka launch, na hata miaka miwili nahisi haikufika, ilikuwa kama mwaka mmoja na nusu. Na ukiona mpaka mtu anatoa application, inamaanisha huyo mtu blockchain hiyo ameshaifanyia kazi na imeshapata mileage fulani, ndo wanaingiza sokoni, sawa, ndo wanakuja kutengeneza application. Hawawezi kutoa application kipindi ambapo ile blockchain haijafanya hivyo vitu vyote. Kwa wale wote wanaohisi labda mimi sipendi Pi, wale wote wanahisi kwamba eti sijui sielewi kitu chochote kuhusiana na Pi, nyinyi ni watoto wadogo, nyinyi ni wageni kwenye crypto. Watu ambao ni wenyeji kwenye crypto kwa muda mrefu, hakuna mwenyeji ambaye ana mine Pi mpaka saizi. Kwanza usichojua wewe ambaye unajifanya ndo nani wa Pi, kitu cha kwanza, hiyo Pi network yako inakuharibia simu yako ukiwa una mine, kama haujui, na kutaarifu tu hivyo kwamba. Kwa hiyo kumbuka kabisa kwamba ukiwa unaendelea kumine kila siku, betri la simu yako na hiyo simu yako inaharibika. Kitu cha pili, unapoteza muda mrefu sana kwa ajili ya kutaptap hiko kitu. Kwa mfano, kuna coin mojawapo tulikuwa kwenye pre-sale, watu ambao wanahitaji kwenye pre-sale mara nyingi mnatakiwa mnifuatilie mimi. Kwenye pre-sale ambayo tulikuwa tunaifuatilia kulikuwa na coin inaitwa Notcoin. Coin ya Telegram. Ya kwanza ilikuwa Ton, ya pili ni Not ambayo ndo wanatoa. Sasa hii Notcoin kilichotokea ni kwamba tumemine almost sijui miezi mitatu au miwili tu. Basi tukafanya hivyo. Maana ya kumine watu wanachukua labda ndani ya mwaka mmoja, ndani ya miaka miwili, ndani ya mwaka. Kwani hiyo inafanya vile kwa sababu gani? Kwa sababu kubwa ni ya kuwatafuta watu wengi waweze kuijua hiyo network. Hawa jamaa wamefanya hivi for 5 years. Sasa nyinyi 5 years mpaka leo hii kama makoini mengine yalishatoka yakapiga mamilioni, nyinyi bado tu mnang'ang'ania kumaini. Are you stupid? Watu wa Pi wote ambao wanaamini kwamba Pi wataenda kulaunch, you are stupid. Nyinyi ni wajinga kwa sababu hawa watu hawana huo mpango. Kwa nini? Ukiwa una press hiki kidude, na ngoja nionyesheni. Haya, na play hapo. Mine, nimemine. Sawa eh? Na nakuonyesheni ili muweze kuelewa. Umeona hii ad?
Make a winning profitable. Download the Pocket Option Trading Platform.
Mnaelewa?
Open trades starting from $1 and get up to 9.
Umeelewa kitu ambacho kipo? Umeona? Nikipiga hapa nakuja kupelekwa kwenye advertisement. Na hisi sijui mnaelewa, sijui hamuelewi vichwa vyenu na hisi hiki ndo kitu ambacho Pi wanatengeneza pesa nyingi kwa sababu ya hii, hamna kitu kingine. Ngoja nikuonyesheni Pi Network. Hii hapa ilikuwa imekuja. Pi Network, sawa? Angalia ina watu wangapi? Ina 50 million downloads. Tena inaongezeka, wanaweza wakafika hata 100. Hivi nyinyi mna akili? Hawa wakichukua na hawa watu wa milioni 50 wanawake, hayo matangazo kwa mwaka wanatengeneza pesa, sio kwa mwaka tu, kwa mwezi, na sio kwa mwezi tu, kwa siku wanatengeneza pesa nyingi kinoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanawaaminisha nyinyi kila siku kwamba umine and then utapata rewards fulani. Mimi hawa jamaa nawapenda kinoma. Sababu kubwa ni kwamba wametumia engineers yao, akili zao Kuweza kuwaaminisha maboya ambao wengi ambao wanaendelea kumaini kwamba kuna kitu, kuna rewards ambao watakayopewa, kitu ambacho ni uongo. Hebu turudi, ngoja nataka nionyesheni kitu kimoja. Yes. Hii nilikuwa nasema Notcoin ndio tulikuwa tunaimine sasa hizi itaingia sokoni muda si mrefu. Itaingia sokoni muda si mrefu. Ndani ya siku hizi mbili tatu itaingia sokoni. Ambao sisi tumemine hata siku ngapi hazijatimia, maanake walikuwa wanajua kabisa kitu gani kinachotokea. Hebu tuingie hapa, nataka nionyesheni kitu ili muweze kuelewa. And then tuingie hapa kwenye market cap, unaweza kuingia hata hapa juu au kuingia kwenye cryptocurrency. And then kuna kitu gani nilikuwa nataka nionyeshe? Okay. Ngoja nionyeshe Pi. Sasa wewe unahisi kama eti Pi watailaunch, wakati Pi yenyewe ipo tayari kwenye Pi yenyewe ipo tayari kwenye nani? Si ndio hii Pi? Si, hii ndiyo Pi ambayo ipo kwenye exchange. Imewekwa katika mfumo wa IOU. Kwa nyinyi maboya na watu ambao hamjui kitu ambacho kipo, ni kwamba hiyo IOU maana yake ni moja moja. Na usiseme eti hii Pi sio yenyewe, hadi logo yake ndio yenyewe na wao wenyewe ndio waliipitisha. Sawa? Hii Pi yenyewe jinsi ilivyo ni kwamba hiyo ambayo mnao mine nyinyi maboya ambao msioelewa vitu vya crypto vinavyoendelea, ukija baadaye kuconvert kama wakiwa na hiyo nia ya kuingiza kwenye mainnet, kama wakiwa na hiyo nia, kwa sababu hiyo nia hawana, wakiingiza kwenye mainnet hawatopata hizi hela ambazo wanazipata sasa hizi. Kwa watu watawaku promise nyewe kwamba hey, inapiga inapiga, mnaendelea tu mpaka mtaacha. Sawa, ikishaingia ndio watakuja kuconvert hizo Pi zenu ziendane na hii ambayo ipo sokoni. And then kama hamjui, maPi zipo nyingi. Ah, don't know what to say. Nyinyi maboya natakiwa nikuelewesheni ili muweze kuelewa. Hebu Pi zipo ngapi? Pi zipo 100 billion. Mmeziona hizi? Zipo 100 billion. Wao wametoa circulating supply ambao wameenda kuwauzia manini? Wametoa milioni 68 tu. Hii ni 100 billion. Tokenomics 100 billion ndo ipo kwenye nani? Kwenye ni total supply. Circulating 68 million only. Hivi nyinyi mna akili kweli? Mnadhani hizo zote zikija kutoka, kwa mfano kama wakiwa na hiyo nia, mimi najua hawana hiyo nia, unaweza wakatoa hata miaka 50 ijayo. Unadhani price itakuwa the same? Zipo 100 billion. Mnadhani price itakuwa the same? Ah, I don't know. Kwanza nakupeni elimu ya bure wapumbavu, wajinga, wakubwa ambao hawamjielewi. Endeleeni kumaini mpaka vidole vivimbe. Okay guys, have a nice day. Kama wewe una mine Pi, hebu niambie hapo. Hiki kitu ninachokuambia ni ukweli au sio kweli? Maana yake nataka nikupeni somo la tokenomics jinsi gani zinazofanya kazi, lakini kwa kuwa ni wazembe na wengi hamjui na wengi mmeletwa huko kwa kupromisiwa hela za bure na hamuelewi kitu kinachoendelea, siwezi kuwaelewesha. Endeleeni kumaini. Zipo 68 milioni ambao wamezienda kwenye nini? Do you think zikija zote hizo 100 billion zikiingia kwenye soko price itakuwa the same? Nyinyi mnahisi mnaweza mkapewa hizo? Haya guys, have a nice day. Haya, wale wenye mapovu mnaruhusiwa hapo chini kuendelea kutukana na mambo mengine.